Amani za Rahmani, kudra zake Manani na ulinzi wake Qahari uwe juu yako mpendwa mtazamaji popote pale ulipo, ukiendelea kufuatilia channel yako inayokupenda na ukaipenda, channel ya Istiqama, channel ya ulimwengu wote na Waislamu wote duniani na wasiokuwa Waislamu pia. Tunakuamkia kwa mkizi ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Tukiendelea na vipindi vyako vizuri unavyovipenda, vipindi vya wale wanaotafuta nuru ya haki. Allah animiminie nuru mimi na wewe na kila aliyesema amin. Tukiwa na mgeni wetu wa daima, Sheikh wetu Saud Al-Hashmi. Assalamu alaikum Sheikh Saud.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh, umetunawiri.
Barakallahu fik. Allah inawwar qalbak.
Allah amimine nuru ya haki katika moyo wako.
Amin ya rabbil alamin.
Labda nitakupa fursa kumkia ndugu yako mtazamaji.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunawapenda lillahi subhanahu wa ta'ala, na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze na tuwe sababu ya kuongoza wenzetu.
Allah, na sisi pia Sheikh, na sisi pia Sheikh. Amin. Wenzetu. Naam, jazakallah khair Sheikh Saud, umekaribia na mimi naitikia dua zako zote. Amin. Allah akulipe marudufu nyingi kuliko zile ambazo umetuambia mimi na mpendwa mtazamaji. Leo Sheikh, mtazamaji amependa kujua baada ya kipindi kilichopita umezungumzia baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na swala zima la dawa, lakini pia anataka kujua ni zipi njia nzuri ambazo zitakuwa ni zenye kuvutia katika kufikisha dawa kwa wasio kwa Waislamu, hasa leo na wale ambao labda tuko Waislamu tugusia kidogo.
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allahumma salli wa sallim. Naam.
Taban tukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na tukasoma
Naam. Sera.
visa viliotajwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala vinaohusiana na da'wa waliozifanya watume, tutaona kuwa tunatakiwa tufanye vitu vingi.
Naam. Naam. Naam.
La kwanza alhikma katika kufikisha da'wa.
Naam. Ndio.
Ya pili subra, tunatakiwa tuwe wavumilivu sana katika kufikisha da'wa.
Naam. Naam.
Ya tatu tusitukane wanaoabudu waliokuwa sio Waislamu,
Na miungu mingine ambayo sio Allah tusiyatukane.
tusiatukane, kwa sababu hata katika da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala hataki aliyokuwa sio Muislamu apate ujasiri wa kumtukana Allah.
Naam. La ilaha illa. Naam, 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 naam.
Maana ndio.
Kwa sababu unapomtukania Mungu wake atamtukana Mungu wako ambaye ni Mungu wa haki.
Naam.
Naam.
Ya nne, kadhalika tusifanye haraka katika matokeo ya da'wa, tuna natija zake.
Naam. Natija zake. Naam.
Ya tano, kadhalika tusifikiri kama nilivyogusia katika kipindi kiliyopita kwa sisi ndio tunaongoza.
Alhidayah biyadillahi ta'ala.
Innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha.
Naam, naam. Man yasha.
Allah subhanahu wa ta'ala katutajia katika kitabu chake nabii mzima, nabii katika ulil azm,
Naam.
kashindwa kuwa sababu ya kuwahidi watu waliokuwa karibu sana naye, mke wake na mtoto wake, na huyo si mbali isipokuwa Nabina Nuh alayhi salatu wassalam.
Naam. Naam. Nabiullah Nuh alayhi salam. Naam, naam.
Katutajia kadhalika Saidina Lut alayhi salatu wassalam.
Naam. Naam.
Na hapa kadhalika, kabla kuendelea, nataka kusahihisha watu wengi kwa Kiarabu wakizungumzia wale wanaofanya mambo machafu ya wanaume kwa wanaume wanasema Luti, na hili halifai kabisa, kwa sababu kutumia hivyo ni kama kusema ni amali ya Saidina Lut.
Ndio. Naam. Allahu akbar. Huwa amalu qaumi Lut.
Naam, amalu qaumi Lut, na Allah subhanahu wa ta'ala aliitaja kuwa alfahisha, atatuna alfahisha, uchafu,
Naam. Naam. Uchafu. Naam, naam. Kwa hiyo Sheikh Saud anataka kutuambia mimi na wewe mpendwa mtazamaji, neno la kusema kulawitiana au kumlawiti Au liwati tuliache kabisa, haifai kabisa, halipendezi wala sio heshima wala sio adabu kunasibisha uchafu kwa jina la Mtume.
halifai. Halifai kabisa.
Kwa hiyo tuseme kitendo miongoni mwa vitendo vya watu wa Nabiyullah Lut alayhi assalam. Naam Sheikh.
Alayhi salam. Mfano hapo ukisema hadha rajulun muhammadi, huyu mtu ni kama Muhammadi, yani vitendo vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hivyo haifai kabisa kutumia kulutiana au kumlawiti.
Au liwati au nini nasema qaum.
Naam.
Naam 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 naam.
Naam. Kwa hivyo katutajia Allah subhanahu wa ta'ala kwa mke wake, katutajia kadhalika katika sira tunajua kuwa mtume wetu alayhi salatu wasalam yani hakuwa sababu ya hidaya ya nani ya ami yake, na alikuwa japo alikuwa anamuombea.
Naam. Ami yake. Naam naam. Naam naam naam.
Umeona? Kwa hivyo hivyo vitu na vipo vingine tunafundishwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa kazi yenu nyinyi ni kufikisha ujumbe.
Kufikisha tu.
Basi kufikisha ujumbe.
Naam. Naam.
Sasa inategemea yule tunaumpa dawa. Je, hapa taban tunazungumzia dawa waliokuwa sio Waislamu.
Sio Waislamu.
Je, huyu ni katika wale wanaomkataa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala kabisa, mapagani, au ni katika mushrikina?
Mapagani.
Kwa sababu tofauti ipo kubwa sana.
Naam.
Na hata waliokuwa mushrikina waliokuwa wanajua kuwa yupo Mungu lakini wameshirikisha, wapo aina nyingi. Umeona? Na wapo waliokuwa hawaamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala lakini wanaubudu kitu kingine, hawaamini kuwa yupo Allah subhanahu wa ta'ala.
Aha, wana Mungu mwingine ambaye sio Allah kabisa.
Wala yani afaraita man ittakhadha ilahahu hawahu, matamanio ya nafsi yake.
Matamanio nafsi yake. Naam naam naam.
Kwa hivyo hata hii aya baadhi ya ulama wanasema kwa vyovyote binadamu anaamini kuna kitu ambayo kina mdhibiti katika maisha yake au kinamwendesha, na hiyo ambayo sisi Waislamu tunajua ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Kabisa kabisa. La ilaha illa.
Kwa wale inakuwa ni nafsi zao na hakadha.
Naam naam.
Sasa katika kila mmoja kuna njia yake, baada ya kuchukulia zile yani jamii ya hikma ya kutumia katika dawa. Sawa. Mfano nitakupa, alikuja mmoja yeye na wenzake, tukakaa katika dawa ya waliokuwa si Waislamu. Akasema kwa kweli mimi kitu cha kwanza huwa tunajitahidi sana, wanaita wazungu ice breaking, kumkaribisha hata ikiwa kwa kumchekesha, ili ahisi sasa nipo tayari kuongea na mtu ambayo nipo huru.
Aha. Yupo huru, yupo huru. Naam naam.
Ni kuvunja ule ukuta wa kinafsia ambao utaweza kumzuia yeye kukwambia anachotaka na wewe kumwambia unachotaka.
Naam.
Hiyo ni muhimu sana katika dawa.
Kujenga mazingira ya kuweza kuzungumza kwa uhuru zaidi.
Naam. Sasa mfano saa ingine wakija waliokuwa sio wametoka nchi za baridi, akiingia tu naambia we usije ukaniambia hapo umehisi joto, hii ndio baridi yetu sasa hivi.
Mashallah.
Anaanza kucheka.
Tayari.
Kaisha nimeshavunja ule ukuta.
Allahu akbar.
Ya pili, au saa ingine anamwambia yahi, wewe unalalamika nini joto? Hii ni free sauna. Sauna wanalipia pesa wenyewe.
Kweli kweli.
Naambia hapa free sauna.
Naam naam naam.
Basi anaanza kucheka.
Tayari umeshamuingiza katika line.
Nimeshamuingiza katika line.
Naam.
Baadaye katika kuzungumza sasa tunatizama huyo mtu, je, anaamini uwepo Allah subhanahu wa ta'ala au haamini kabisa?
Aha.
Au saa ingine hata bila kuuliza.
Ndiyo ndiyo.
Sasa huyu jamaa kaja na wenzake akasema, mimi kwa kweli siamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo.
Naam. La ilaha illa Allah.
Nikamwambia sasa sawa, hii ni wewe khiari yako na maamuzi yako, lakini kwangu mimi ni vitu viwili: ima niamini uwepo Allah subhanahu wa ta'ala, au niamini kwa vitu ambao naviona mbele yangu hapa, system zote hizi nazoziona hapa zimejikuja kwa sudfa umeona zenyewe na zimejipanga, yani kwa mfano hauna mithali, ambayo kwa kizungu anasema randomness, kwa Kiarabu randomness, au unasema kwa Kiarabu ashwai.
Zimekuja zenyewe tu. Naam. Naam. Naam naam naam.
Naam, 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 naam.
Sasa nikamwambia ngoja, alikuwa kidogo mbishi.
Mbishi.
Nikamwambia sikia, mimi nataka tufanye mithali wa akili sasa hivi. Tulete boksi na katika hii boksi tutatia harufu za kizungu A B C D, lakini tuza
Herufi, herufi. Naam, herufi. Naam.
herufi, naam, kwa Kiswahili mnasema
Herufi. Naam, naam.
herufi za alphabetical ambao A B C D, na tutazikatakata ambao tutaingiza A B kadha katika kila moja katika karatasi, na tuweke set nyingi, sio moja tu, tulete set kama 5 6, sawa.
Kizungu. Naam. Kila seti ina herufi kamili.
Alafu tuzichanganye, sawa.
Naam.
Alafu kwa bila kutizama nichukue katika ile boksi herufi moja, namwambia chansi ya kuandika neno itakuwepo au haitakuwepo. Yakaanza kubabaika, nikamwambia la, mimi nitakwambia ipo, kwa sababu inawezekana mimi nikatoa N na O ikawa no, sawa, au CAR car, gari.
Naam, ndio. Naam, naam.
Umeona, hata tukizungumza kwa kizungu G A R I gari, imetoka neno, sawa.
Naam. Kiswahili, naam.
Sasa nikamuuliza unaonaje sasa chance ya kuandika sentence nzima, jumla nzuri linafahamika kama vile I woke up this morning very happy, ipo chance?
Naam.
Akaanza kubabaika, kwa sababu wewe utoe tu herufi hivi hivi, uanza uandike jumla nzuri, inaanza kuwa kidogo jambo haliingike.
Utengeneze sentence haliwezekani.
Nikamwambia basi kwa Kiarabu wanasema faqra, kwa Kizungu wanasema paragraph.
Ndio, ndio, ndio.
Unaonaje tuandike kama I woke up this morning very happy, I took my breakfast, yani niandike paragraph nzima hivi ya mistari labda 6 7, kuna chance gani?
Ndio.
Akaanza kubabaika zaidi. Hamna. Nikamwambia basi unaonaje kitabu kizima? Unaonaje kitabu kina volume 2 3 4?
Naam.
Haiwezekani. Nikamwambia sasa wewe ulivyokuwa, nikamwambia wewe ulivyokataa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu umetizama labda kona moja tu, lakini mimi sasa nataka kukuuliza leo, wale waliokuwa na sayansi ya mambo ya nyota, mambo ya falaki, falaki nzen, wale leo wanakuambia hata mshiko wa kusufu wa khusufu, kwa Kiswahili mnasema mshiko, kukamatwa jua au kukamatwa mwezi, wanaweza kukuambia toka hata baada ya miaka 30 itatokea tarehe ngapi na kadha kadha, sawa.
Ndio, anga ya mbali, anga ya mbali. Kukamata jua au kukamata mwezi na wakati. Naam.
Maana yake hiyo falaki inaenda kwa nidhamu. Sasa hiyo nidhamu, wewe nataka uwaulize watu waliokuwa na science hiyo, je, wanaweza kuiandika katika kitabu kimoja au vitabu viwili au vitatu au vinne au vitano? Wameshindwa, kwa sababu kila siku wanaona ajabu ya maajabu ya hiyo nidhamu mpya.
Mpya mpya mpya. Naam.
Nikamvutia tena nikamwambia, ngoja, mwili wako, je, umewahi kusikia dokta mmoja duniani ambayo yupo specialized kwa kila kiumbe au kila nini mnaita kiungo, katika kila kiungo katika mwili wako?
Kiungo, kiungo.
Hakuna.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Aliyokuwa kuna mmoja special mambo ya mishipa, mmoja wa ngozi, mmoja wa moyo.
Ngozi, moyo. Naam, naam.
Yani labda utakuta mmoja ana science ya viungo labda vitatu vinne, lakini mwili mzima hakuna.
Vigumu, vigumu.
Nikamwambia yote hii nidhamu. Basi jamaa alizungushwa, alizunguka akili.
Naam.
Nikamwambia wewe ni kama vile mtu ambaye anasema nimechukua coin, umeona, yani pesa ya madini hivi, nikaizungusha hivi, ikanichorea na ikaniandikia kitabu kizima kina nidhamu.
Allahu akbar.
Basi alishindwa la kusema.
Mashallah taala, mashallah.
Akasema bado alikuwa mbishi, akasema mimi naamini kuwa wanasema physical laws, yani kuna nidhamu za physics.
Kanuni. Naam, naam.
Nikamwambia sawa, hata mimi naamini, lakini swali, nani aliozifanya hizo physics? Zimejiunga zenyewe?
Hapana.
Jamaa alizungushwa na akili.
Subhanallah.
Sasa Katika dawa kama hawa, mara nyingi mimi nawaambia, tukirudia katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, namwambia katika kutafuta haki, na hii ni message ya wote sisi, ipo katika kitabu cha Allah, sio tu katika kuamini Mungu yupo au hayupo au dini ya Kiislamu ni haki au sio haki, bal itumie katika maisha yako yote. Ukitafuta uhakika wowote, toa vitu viwili mbele ya njia yako:
Vipi Sheikh?
aljahl, ujahili, ujinga, labda ukosefu wa ilmu itoe, na kibr.
Ujinga. Allahu akbar.
Na hivyo vimetajwa mara nyingi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ndio kiliwazuia wale waliokataa kufuata dini ya watume wote waliopita, alkibr waljahl.
Subhanallah ta'ala. Kibri wal jahl. Subhanallah ta'ala.
Kwa kizungu anasema arrogance and ignorance.
Subhanallah.
Arrogance, kwanza tunaanza with nini wanasema ignorance, jahl. Jahl unaitoa kwa kuuliza na kwa kusoma, sawa?
Ndio.
Sasa alkibr hapa wanakuuliza nini maana yake ukiniambia hivyo? Na maana yake uwe tayari ukiona haki uifate. Usitie katika nafsi yako umeishazuia kwa mimi nitasoma lakini nasoma ajili ya kushindana.
Naam.
Sasa hapo ndio utaambiwa na utashangaa Sheikh Rashid, kuna wale wanaitwa mustashriqin, kasoma na anajua hata fiqhi ya Kiislamu, anajua vizuri kushinda hata saa nyingine baadhi ya ulama, lakini hakukubali Uislamu kwa sababu hakutoa ile ya pili, alkibr.
Allahu akbar. Naam. Allahu akbar. Al-kibr, majivuno, kukaidisha.
Naam, naam, naam.
Naam.
Umeona?
Subhanallah ta'ala, subhanallah. Kwa hiyo ikamzuia kuifata haki.
Kuifata haki kwa sababu yeye keshaweka kizuio ambayo ni kibr.
Nafikiri Sheikh Saud tukirudi nyuma, hata lengo na nia aliyoifanya wakati ameanza kusoma ni kwa sababu ya kuwa challenge Waislamu, ni washinde, nikosoe, nione kwamba naam.
Ndio hapo, naam, ndio maana mimi nikiongea nao wallahi, na yani utashangaa nikiwaambia haya maneno mawili, nikaambia remove ignorance and arrogance, wanasema yes you are right, wananiambia kweli.
Allahu akbar.
Umeona? Kwa sababu wakiuliza wanapata majibu. Kuna mmoja ananiuliza, yahi, kama Mungu yupo, na kwa ukali anasema kama Mungu yupo, kwa nini tunaona matatizo yapo duniani, sijui vita nini na corona na sijui korola na nini?
Corona.
Naambia kweli, we maneno unayosema kweli yapo haya mambo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka sisi tuipende ardhi, kataka tupende pepo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ndio maana kaiwacha hii ardhi ni sehemu ya mtihani.
Mitihani. Naam.
Wewe leo unamwamsha mtoto wako siku za baridi, nawaambia hasa waliokuwa wametoka sehemu za baridi au za kizungu kule, naambia wewe unamwamsha mtoto wako asubuhi aende shuleni, anakuambia mama, I want to sleep, mama nataka kulala. Wewe unamwamsha na yani mpaka unakuwa mkali.
Namlazimisha. Naam.
Kwa nini? Kwa sababu unataka maslaha yake. Je, haumtaki apate raha, alale kwa raha?
Ndio, ndio.
Wewe unataka, lakini kuna maslaha.
Nataka naam.
Ndio Allah. Sasa namwambia kitu cha pili, ikiwa hii dunia ina matatizo haya na unakuta kuna watu wameielemea sana, sasa ingekuwa haina matatizo kabisa
Naam. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
basi wanashangaa, wanashangaa.
Naam, naam, naam.
Mmoja mwingine, nitakupa kisa kingine.
Naam.
Mmoja akasema, yani nyewe Waislamu mnakusudia kuwa yani hamfanyi mema isipokuwa mna kwa lengo la kupata pepo na kuogopa moto.
Aha.
Sisi, mimi nahisi hiyo sio yani imani ya kweli, kwa sababu nahisi mtu afanye kitu toka nafsi yake tu, awe mtu mzuri kwani. Nikamwambia sawa, wewe upo right, lakini nitakuuliza swali moja.
Aha.
Nikamwambia hivi, niambie percentage ya jaraim,
Kesi mbalimbali, matokeo mabaya.
kesi mabaya yaliyokuwa kama wizi, kama kubakwa wanawake, ujambazi.
Ujambazi. Naam.
Niambie, nipe percentage. Alikuwa mtu wa London huyo.
Aha.
Nikamwambia nipe percentage ya kesi kama hizi ambao hazikujulikana, hakujulikana aliozifanya, utaipa percentage ngapi? Akasema Alifanya hivyo, anasema si chini ya 60%.
Oh God. Allahu.
Nikamwambia sawa. Nikamwambia sasa wewe unatucheka sisi kwa kuwa tunaamini kuna pepo na moto na tunajitahidi kufanya matendo mazuri ajili ya kuogopa moto na kadha. Sasa ningekuwa mimi siamini kuwa kuna moto na kuna pepo, kitu gani ambao kitanilazimisha niwe mtu mzuri?
Allahu akbar. Bas.
Hakuna, kwa sababu mi nataka niwe kama mafia hivyo hivyo.
Kweli.
Kila siku nimwibie huyu, nimbake mwanamke yule, na nifanye nachotaka, ufasadi ninaotaka, kwa sababu sina lengo lolote la kujua.
La ilaha illa Allah. Na sintohesabiwa, hakuna kiyama, hakuna mtihani, kwa sababu niishi kama
Naam. Na ya pili nikamuuliza, kwa nini mtu anaovunja kanuni za njiani anapewa fine? Kwa nini umeamini kuwa faini ni muhimu hapa duniani, akili ya kudhibiti maisha yetu, nidhamu?
Kwa nidhamu.
Kwa nini unakataa hii ni muhimu ajili ya kufika peponi au kuogopa motoni?
Jazakallah khair Sheikh Saud. Naam.
Alishindwa la kusema.
Allahu akbar.
Alishindwa la kusema.
Allahu akbar.
Nikamwambia sikia, na kukumbusha tena, toa ignorance na arrogance.
Toa kibri na ujahili.
Bas.
Mashallah taala, mashallah.
Nilivyomwambia hivyo akasema I will do so.
Swali linakuja hapo Sheikh, hii kutoa ujahili na ukibri au ujeuri au ukaidi, hal mnauanzia mwanzoni wakati unamwanzia mtu kumpa dawa au katikati inakuja yenyewe?
Naam. Mimi na mara nyingi naikusudia niilete kati au saa ingine mwishoni, inategemea na yule mgeni tulivyoanza naye katika kuzungumza naye, kwa sababu kuna wengine wanaathirika na maneno tunaozungumzia kama uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ukitizama nafsi yako, ukitizama kuna mengi mtu ambayo hata amini uwepo Allah subhanahu wa ta'ala atajikuta yupo katika masuala mengi ambayo hayana jawabu.
Katikati, mwishoni? Ala.
Kama vile hebu niambie, yani hisia tuliokuwa nayo kama kupenda, kuchukia, kero saa ingine tunahisi. Hebu nipe mambo ya kemikali au fizikali ya kiphysics ambayo ataweza kutafsiri hii.
Hawana.
Hawana. Sasa tusisahau kuzungumzia wale waliokuwa washirikina. Washirikina kadhalika tunawaambia katika mazungumzo tamaa, na wezi kama tulivyosema hatuwatukanii dini zao, kwa sababu tumekatazwa na Allah subhanahu, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu llaha adwan bighairi ilm.
Naam, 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 naam. Ndio, ndio, ndio. Naam, fa yasubullah. Naam, naam, naam.
Umeona? Sasa unamwambia hebu nakwambia, nampa mfano, wewe leo ukiwa unajua kuwa yupo Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna njia ya kuwasiliana naye moja kwa moja, ipi ambayo wewe utaipendelea? Niwasiliane naye moja kwa moja au niende mzunguko ili nimfikie?
Wanasema nini?
Wanasema la, bora moja kwa moja. Nikamwambia sasa Uislamu, na mithali mzuri nitakupa hapa na ndugu zangu Waislamu, nawaambia mfano, mimi na simu hii ya thamani kubwa, labda nimenunua kwa riali 300 400 tuseme, lakini haikuwa na network. Mwisho itaishia kuwa ni kamera nzuri na calculator nzuri.
Chombo tu ninacho.
Na mi nipo jangwani na nimepata matatizo, sawa, nipo na matatizo, nataka kupiga kamera yangu ghali hiyo haina network, lakini nimekuja nikapata simu ingine ambayo ni labda ya riali 300 400 tu, lakini network sawa.
Ndio. Haina maana. Ndio. Full. Ndio.
Ipi ambayo itanisaidia sana?
Bila shaka ile ndogo.
Ambayo ile wanaita bubegli ya tochi, sawa sawa.
Naam, naam.
Nikaambia hii tofauti ya kuwa mtu unaishi mashallah, una mwili mzuri na magari, lakini hauna network na Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Na Mola wako.
Na mwingine anaweza kawa ni maskini kabisa, lakini anayo mawasiliano na Allah subhanahu wa ta'ala ya moja kwa moja.
Naam, naam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Basi hapo wanaanza
Allahu akbar.
kutafakar kweli. Nikamwambia hasa waliokuwa ndugu zetu kwa ubinadamu, waliokuwa wanaamini kuwa wakitaka kutubia waende kwa mapadri watoe siri zao.
Ndio.
Nikamwambia unajua, katika Uislamu ni dhambi kutoa siri zako kwa mtu yote.
Allahu akbar.
Akasema wanashangaa wengine, why is that?
Nikaambia kwa sababu yule anaweza, kwa kizungu anasema abuse you, anaweza akaweza kakuadhib na akaweza yani istighlal, kukutumia vibaya kwa sababu umempa siri yake.
Aha. Na akakutumia vibaya. Allahu akbar. Kweli.
Nikamwambia kwa sababu ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika dini yetu hii kawacha kutubia ni moja kwa moja, na labda hata unaambiwa ukiwauliza mashekhe hukumu ya mtu kafanya kadha, uliza kama kuna mtu kafanya, usiseme mimi.
Kwake yeye. Sio mimi.
Isipokuwa shekhe ikiwa na lengo lake maalum anaweza kakuuliza ni wewe huyo?
Naam.
Naam. Pale baadhi ya mashekhe naam, naam.
Atakupa dozi inayokufaa wewe. Ndio, ndio.
Kwa hivyo naam.
Shekhe, kwa sababu ya wakati, samahani sana, kuna swali muhimu ni sipendi kipindi ikapita bila kuuliza hili swali ambalo nafikiri litakamilisha hayo ambayo uliosema. Jazakallahu anna wa islami khaira.
Amin.
Tofauti Shekhe baina ya unapofikisha dawa, taban tunazungumzia swala hili la watu ambao tunaishi nao katika jamii ambao sio Waislamu na wale ambao ni pita njia tu, wamefika pale wakaondoka zao.
Naam.
Dawa ya hawa na hawa, kuna tofauti gani Shekhe?
Naam. Uzuri wa waliokuwa tunaishi nao katika ujamii tunaoishi kuwa tuna muda wa kutumia, yani tuna muda mrefu wa kuwafikishia ujumbe pole pole, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kuwa lengo liwe ajili ya kumridhisha Allah na kujiokoa na kumwokoa.
Naam. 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 Ndio, ndio. Naam. Kwa naam.
Kwa hivyo unaweza ukamwanzia kwa kitabu, unaweza kumwalika nyumbani, unaweza hata siku za sikukuu katika ile hafla zenu mnafanya mnamleta hakadha, sawa, kwa tabia zetu wa hakadha.
Ndio. Ndio. Naam. Naam. Kwa tabia zenu. Naam. Naam, naam.
Yule aliyokuwa mpita njia, jaribu umkoroge katika itikadi yake tu basi, kwa sababu nitakupa kisa.
Allahu akbar.
Kuna watu, sio kisa kimoja wala viwili wala vinne. Kuna watu walipita njia tu kwetu katika markazi ya kutambulisha Uislamu, na alhamdulillah tulikaa nao dakika 10, nusu saa, wameondoka.
Naam.
Baada ya miaka miwili wamerudi, yale maneno waliogusia wakaenda kusoma, wakarudi kuslimu.
Allahu akbar. Piga takbiri ndugu mtazamaji.
Allahu akbar.
Naam, masha Allah taala.
Naam. Kwa hivyo yule aliyokuwa kaja
Samahani Sheikh, rudia nyuma kidogo, ilichukua muda gani? Dakika 10.
dakika 10 au nusu saa, tumewavuruga ile itikadi sio sahihi walikuwa nayo, sio kwa kutukana, kwa kutumia hikma na logic, wanasema wenyewe kitu cha akili.
Naam. Ndio.
Kama wewe utafanya kadha, basi tizama kadha kadha kadha. Mifano ipo mingi tunaweza tukatoa.
Masha Allah. Naam, naam.
Basi yale maneno yalivyovuruga ile itikadi alikuwa nayo yeye, ikiwa katika wale waliokuwa washirikina au waliokuwa na mkata Allah subhanahu wa ta'ala, wameenda wamechukua vitabu wamesoma, baada ya mwaka miaka miwili wamerudi wameslimu.
Aha. Allahu akbar, Allahu akbar. Muislam, zingatia athari za Uislamu wa haki.
Na kisa cha kumalizia, dada yetu Farida Aljabiria rahimahullah, kuna mwanamke alitoka toka Uingereza kaja katika duka lililokuwa pale karibu na msikiti mkuu, akamfata msichana mmoja pale anauza, anamwambia kuna mwanamke, niliambiwa kuna mwanamke yupo hapa, anamkusudia Farida.
Tafadhali Sheikh, katika dakika moja inshallah. Allah yarhamha. Naam. Aha.
Akasema mimi nimetoka toka Uingereza, nimeleta zawadi hii ya kumshukuru yule mwanamke. Kwa sababu gani?
Allahu akbar.
Akasema kuna dada yangu alipita hapa na alizungumza na huyo mwanamke, anamkusudia Farida, Mwenyezi Mungu ampe rehma na pahala pema.
Pema. Naam.
Anasema dada yangu alikufa kifo kizuri sana, tulisoma katika maneno haya kuwa kafa Muislamu.
Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah.
Wama ala rasuli illa balagh.
Ila albalagh. Huwezi kujua athari zake zitachukua muda gani. Wewe fikisha.
Nusu saa inatosha, dakika 10 zinatosha, dakika moja inaweza katosha, inategemea na wewe.
Allahu akbar. Lakini wewe mwenyewe.
Mmoja alislimu kwa sababu anasema katika yeye ni nurse, anasema kuna mtu mzima alikuwa yupo katika siku zake za mwisho, alikuwa daima anamshika, anamwambia binti, anamuita binti yangu, anamwambia binti yangu slimu slimu basi. Anasema kwa nini huyu kaka ng'ang'ania daima ni slim slim? Akasoma kuhusu Uislamu akaingia Uislamu.
Allahu akbar. Jazakallah khair Sheikh Saud.
Maneno madogo. Amin.
Mambo ni mengi ya kuyasema katika kipindi, lakini muda wa kipindi chetu umekwenda mwisho kabisa. Allah mtukufu atajalia haya ambayo tumesema ni mwongozo kwa watu wote, sio kwa Waislamu tu, lakini kwa wasio kwa Waislamu wayazingatie kwamba ni mambo adhimu kabisa.
Barakallahu fik. Amin.
Wasio kwa Waislamu wengi wanaposoma Uislamu wenyewe wa haki na kuona tabia njema za Waislamu ambao wanajipamba na Uislamu wa Haki, basi wanakuwa hawana njia nyingine hatimaye isipokuwa kusema la ilaha illa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Saud umefikisha. Allah ajalie haya na mengine katika mizani ya mema yako na ewe sababu ya kuongoza.
iyyakum,
Huwezi kujua athari ya kipindi hiki kitakuwa kwa nani na kwa njia gani. Allah mtukufu atabarikia tunayosema, atakuwa mwongozo kwetu na kwa wengine. Jazakallah khair. Na wewe mpendwa mtazamaji, hadi hapo tunafika mwisho wa kipindi cha leo ambacho nafikiri umepata faida kubwa. Wewe ambaye ni Muislamu na usio kwa Muislamu, lakini utazingatia sana yale ambayo ameyanena Sheikh wetu kipenzi Sheikh Saud Al-Hashmi. Hadi tutapokutana katika kipindi kipya cha wale ambao wanaotafuta nuru ya haki, Allah akuminie nuru ya haki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.